Mtazamaji wa TBC, nikukaribishe kwenye kipindi chetu maridhawa cha Saka Saka, na leo katika Saka Saka nimemsaka, nasema legendari wa riadha hapa nchini au duniani kwa ujumla, mzee Juma Ikangaa ambaye alifanya vizuri sana miaka ya 80 mpaka 90, hasa yeye akikimbia zile mbio ndefu, tunasema ni marathon. Ameshinda New York Marathon, lakini vile vile akifanya vizuri sana pale Japani, kiasi kwamba mpaka wa Japani wakaamua kumjengea mnara. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili tujue yeye mwenyewe kwanza anajisikiaje kufanya vizuri sana kwenye marathon, lakini vile vile pengine anazungumza nini kuelekea riadha ya Tanzania, hasa ukizingatia sasa hivi kwa kweli hatujapata medali. Imepita muda mrefu sana Tanzania haijafanya vizuri kwenye mashindano hasa ya marathon. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili kujua hasa ni nini pengine anaweza kutuambia mzee Juma Ikangaa. Karibu sana kwenye Saka Saka. Tunasema Saka Saka viwanjani. Leo nimemsaka Juma Ikangaa na nimempata. Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri, na awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kunikutanisha mimi na nyinyi, na niwashukuru sana hasa katika kipindi hiki cha Sakasaka. Karibuni Sinza, mtaa wa Juma Ikangaa, nyumbani kwangu ndio hapa. Na huyo gwiji napenda nitumie kwamba ni mmojawapo wa wachezaji ndani ya taifa hili waliokuwa wachezaji wazuri Afrika na hatimaye duniani kote kama ulivyoeleza.
Kwanza nataka kujua imekuwaje mpaka mtaa mzima umeitwa Juma Ikangaa?
Na ni ile watu kuthamini mchango wa mimi Juma Ikangaa, nini nilichofanya kipindi hicho. Nimeamka asubuhi ya siku hiyo naambiwa kwamba kuna mtaa ambao ni mrefu Sinza A umepewa jina lako. Hapo hapo unapita nyumbani kwako hapo hapo. Na nilipokuja kuangalia kutoka lile jengo refu lile uliloliona lililojengwa na NSSF mpaka Soka City pale, ikiunganisha na njia inayotoka Meeda mpaka Mori, Big Bone pale. Kwa hiyo ni ile hali kwamba ni kutambua nini ambacho nimefanya kipindi hicho kwa upande wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo ikabidi nipewe huo mtaa jina la Juma Ikangaa, ambao ni mtaa mrefu na marathon ni mchezo mrefu sana, maili 26 hadi 385.
Ulijisikiaje baada ya kuta umepewa jina la mtaa, yani umepewa jina lako? Ulijisikiaje? Na malejendari wako wengi sana, sasa sijui wenyewe wamepewa majina ya mitaa, wewe mwenyewe ulivyopewa umejisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia vema na nilienda serikali ya mtaa nikawashukuru, na wakasema tunatambua mchango wako. Wewe unafikiri umekaa pale pengine hujisikii vizuri, lakini sisi tunakutambua. Na legendari mwingine ambaye ana mtaa nafikiri ni Philbert Bayi, naye ni mrefu kweli kweli. Kule kwake ukienda Kibaha kule utaukuta huo mtaa.
Twende sasa kwenye riadha yenyewe. Maanake nimekutana na gwiji kashinda New York City Marathon, lakini nasema na marathon zingine ambazo kafanya vizuri sana. Labda tuanzie hapo. Kwanza nini ilikuwa ni siri ya ushindi? Maanake umefanya vizuri sana ukiangalia kushinda mwanariadha yote Tanzania hasa kwenye mbio ndefu.
Kwanza nisiandie huko kwenye New York City Marathon. Nianze nilipokuwa shule. Nilipoanza shule kulikuwa na kipindi cha PE. Mnacheza darasa kwa darasa.
Shule gani hiyo?
Inaitwa Nyarero Primary School, iko mkoa wa Mara. Nimekulia mkoa wa Mara lakini nimezaliwa Kondoa. Kwa hiyo vile vipindi vya PE vilikuwa ni kama somo lingine lolote lile la hisabati, la kusoma na kuandika, historia, jiografia na mambo mengineyo. Kwa hiyo ile ilinijenga vizuri kwa sababu kulikuwa na walimu ambao walikuwa wamepitia kwenye mafunzo ya ukocha na wao wenyewe walikuwa ni wachezaji nje. Kwa hiyo ile misingi niliyopewa, yani zile basics, ilikuwa ya uhakika. Na baadaye kuna ile kushindana shule na shule, na baadaye mkoa kwa mkoa, na baadaye kuja kwenye mashindano ya UMITASHUMTA Primary School.
Na baadaye UMISETA. Na napenda niwaambie leo, pengine watu wengi hawajui au vijana wengi hawajui au waandishi wa habari wengi hawajui. UMISETA na UMITASHUMTA ilianzishwa mwaka 74 na ilianzia Singida na Mfua Stadium ambayo leo ni uwanja wa Lite, na ilianzishwa na Colonel Moses Nnauye ambaye baadaye alikuwa akaja Brigadier Moses Nnauye, alikuwa RC Singida. Yeye ndiye alianzisha yale mashindano ambaye na mimi nimeshiriki na kufanya vizuri. Wakati ule wale makochi na walimu walikuwa wana identify, wana spot kwamba huyu ni mzuri, huyu siku zijazo, na wanakwambia kazana, hii itakuja. Brigadier Moses Nnauye huyo ndiye alianzisha mashindano ya majeshi ya ulinzi na usalama. Wakati ule walikuwa wanaita Interbrigade, ambaye leo ni BAMATA, ambaye ilikuja nikabahatika nikawa nani? Nikawa katibu wa BAMATA na katibu wa chama cha riadha TAA na mkurugenzi wa elimu na michezo kwenye jeshi letu la ulinzi. Nilikuwa nafanya kazi zote concurrently.
Sasa.
Kwa hiyo baada ya hapo baada ya kufanya hayo yote, narudi nyuma. Baada ya kumaliza form 6 yangu nilienda Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora. Nilikaa pale mwaka mzima kwa sababu ya azimio la Msoma. National Service Compulsory kwa mtu anaomaliza form 6 au kwenye vyuo. Na baada ya hapo ilikuwa mwaka 75, 76 ndio nilikuwa Makutupora JKT. Na baada ya hapo ilipofika Disemba 77 nikawa nimechaguliwa kujiunga na jeshi. Wakati ule kazi zilikuwa inatoka utumishi. Kulikuwa na castle form unajaza, kazi gani unataka, unazijaza zote pale. Lakini kwenye ile castle form kulikuwa na kisehemu kimeandikwa NB kwamba kazi zote ulizochagua inawezekana usipate, lakini serikali ikakuchagulia. Kwa hiyo serikali ilikuwa imeniteua mimi, ikanichagua mimi kujiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania, na hii yote ni kwa sababu walimu wangu waliripoti au walirecommend kwamba huyu ana kipaji na kipaji chake hiki ni jeshini peke yake anaweza akakaa na kukiendeleza.
Na kipaji.
Kwa hiyo ni bora aje achukuliwe huko.
Sasa.
Kwa hiyo nikaenda na jeshi, wakaja wakanichukua, nikaenda Egypt nikasoma kule muda mrefu tu. Niliporudi nyumbani bado nikaendelea na michezo. Sasa baada ya kurudi mwaka 81 tulifanya mashindano pale chuo kikuu kwenye ule uwanja pale. Ndio nikateuliwa timu ya taifa, na ndio nikaenda kwenye mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika yaliyofanyika Cairo. Nikacheza mchezo wa marathon na nikashinda. Nikashinda wa Ethiopia, kuna mmoja alikuwa anaitwa Nedi Dereje, Kabede Bacha wa Kenya na watu wa nchi zingine kutoka Afrika. Nikarudi na medali ya dhahabu. Baada ya wiki 6, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8. Baada ya wiki 6 tukaenda kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola Brisbane, Australia. Pale nikacheza mchezo wa marathon, nikarudi na medali ya fedha. Nilikuwa Mwafrika wa kwanza katika ukimbiaji wa historia ya marathon kukimbia chini ya saa 2 na dakika 10, sub 2:10. Nilikimbia saa 2 na dakika 9 na sekunde 30. Kwa hiyo baada ya hapo, hii New York, hii Tokyo, sijui wapi, ilikuwa ni mwendelezo tu. Lakini mimi nasema mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika na Jumuiya ya Madola, yale ndiyo yaliyonitangaza duniani. Na najivunia sana zile medali kwa sababu ni za taifa na Juma Ikangaa. Kwa hiyo haya mashindano mengine ilikuwa ni mwendelezo kwa kuonyesha kwamba huyu ni mtu wa uhakika, alijengeka vizuri na alipikwa vizuri ndani ya taifa lake, kufanya vizuri katika mashindano makubwa kama, unajua ni prestige kushinda New York City Marathon, Tokyo Marathon, sijui Fukuoka Marathon, sijui mashindano gani yale. Bila kusahau kwamba huyu anayeenda kuwakilisha taifa hili ni mwanajeshi. Na unajua mwanajeshi ukitumwa mission ambaye ni nzuri, hawataki kusikia visingizio, sijui miguu iliniuma au nini. Wanachotaka ni ushindi.
Umezaliwa Kondoa.
Na
Na Kondoa kule kuna sifa mbili. Kwanza ni ile milima na mabonde.
sasa
Lakini vile vile kuna uchungaji wa ng'ombe, yani sisi tunashiriki sana kuchunga mifugo.
Na mara nyingi sana kuna ndama, lakini watoto wale wa punda mara nyingi sana wanatusaidia hasa kwenye kusprint, kuwafukuza. Hebu niambie wewe ulishiriki kwenye uchungaji na kwa kiasi gani pengine ilikusaidia hii kwanza hizi wanyama hao kwa jinsi walivyokuwa nakimbia, na kama ulishiriki kwenye machungaji na uligundua labda una kipaji cha kukimbia kupitia, maana najua mimi nimefanya sana mbio hizo.
Ni kweli. Kwanza inabidi nikukumbushe kwamba pale Kengale tulihamia kwa sababu ya vijiji vya ujamaa, lakini tulikuwa Chasinge kule kwa wakina ya Rabbi Salama au Athmani Mchere, lakini tulikuwa kule juu kwa sababu sisi tulikuwa wafugaji.
Sasa.
Kwa hiyo hii habari ya kufukuzana na ndama na watoto wa mbuzi na mbuzi wanaenda shambani unakimbia ili wasiende kwenye shamba la mtu ni kitu ambacho nimefanya sana. Lakini pia hata mkoa wa Mara kule nilikoenda, milima na mabonde kwenda kuchunga, nimechunga. Kwa hiyo ni mwendelezo na kumbe wewe unasema unakimbia kwenda kuzuia mbuzi wasiende kwenye shamba la mtu au ndama, wewe unakimbia na muda kutoka hapa mpaka eneo la Mori ambao watu nalielezea hawalijui ni umbali. Wewe unakimbia, kumbe automatically unafanya nini? Unafanya mazoezi. Lakini sio hivyo tu, kipindi kile shule zilikuwa mbali na nyumbani kwetu. Imagine mtu anatoka Chasinge kwenda kusoma Ausia. Na Ausia kuna mtu mmoja muhimu sana ndani ya taifa hili, naye alisoma pale, ambaye alikuwa kwenye upande wa utamaduni na michezo, Pasco Mshomi, unamkumbuka? Alikuwa na Pasco Mshomi ambaye aliwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Olympic Tokyo 1964.
Msomi. Yeah.
Kwa hiyo yani unatoka hapa, mfano mwingine, unatoka hapa mpaka Kunduchi kwa miguu, unaamka saa 11 sijui saa 10, unataka uwai na walimu wanataka uwai, upewe namba usije ukapata adhabu. Kwa hiyo wewe unapoamka ile asubuhi unaanza kukimbia kimbia, wewe unafikiri ni kukimbia, kumbe automatically unafanya nini? Mazoezi. Hayo ndio ambayo yalitufanya yakatujenga, na leo inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Tunashindwa pengine kupata wanariadha wazuri, hasa maeneo labda ya mjini. Mtoto anaamka kwenda shule, haendi kwa miguu.
Kuna basi la msubiri.
Sio basi, kuna Range Rover hiyo uliyoona hapa, kuna Nissan hapo inamngojea kupelekwa shule. Kwa hiyo hata ule ukakamavu na utimamu kimwili hamna. Mimi na wewe Maria Cheto na kuru yako yote hii, tuzunguke hii Sinza kwenye shule tukute kama kuna uwanja wa mpira wa michezo, kama kuna running track. Hamna. Lakini kule enzi zile vilikuwepo. Kulikoni leo? Watushirikishe, tuwaeleze jinsi ya vitu hivyo vya kurudi.
Hii picha hii mtazamaji unaiona hii hapa. Hii imeandikwa New York City Marathon, eh? Ilikuwa mwaka 1989.
89.
Ulichomoka hapa, naona ukiangalia picha hii ulikuwa unamaliza vizuri sana. Hebu niambie kwenye New York City Marathon hii hapa ya mwaka 89, nini ilikuwa ni siri ya ushindi?
Siri ya ushindi ni matayarisho. Na hata niliposhinda hii marathon ile na kwenye eneo la kumalizia kwenye finishing line kama unavyoiona hapo, wakaniuliza ni nini siri ya wewe kufanya vizuri karibu marathon zote duniani. Na kwa sababu nilikuwa nimechoka, na ndio uzuri wa kwenda shule, nikamwambia the will to win is nothing without the will to prepare. Ukitaka kushinda, na sio mbio tu peke yake, ukitaka kushinda mchezo wa aina yoyote yule, lazima ufanye matayarisho. Ubora wa mazoezi na wingi wa mazoezi, quality and quantity of training. Nasikia lishe iwe bora, vifaa vya michezo viwe bora, yaani kila kitu unachofanya kiwe bora, uwe na kochi bora. Na ukitaka kufanikiwa, tafuta watu wanaojua wakusaidie ili ufanikiwe. Lakini kama unaenda katika hali moja ambayo kwa kweli haina, niseme labda nitumie neno ambalo ya kiubabaishaji, hatutashinda wala nisingeshinda na wengine wasingeshinda. Kwa hiyo hao wengine na washauri Michezo yote, matayarisho.
Nimejengewa mnara kule Japani, na sasa hivi mpaka unatumika kama balozi wa JICA katika mambo mbalimbali. Ilikuwaje mpaka wa Japani, yani Tanzania sijaona kama kuna mnara umeandikwa Juma Ikangaa, lakini imekuwaje wa Japani sijui kama kuna mnara lakini ila wanakukumbuka mpaka wamekupa ubalozi wa JICA. Nini ilikuwa siri ya Japani mpaka kukupa kitu kama hicho?
Ni ile kutambua ni nini huyu mtu ambaye amefanya ndani ya taifa letu hili. Sasa wale kuna huo mnara. Huku leo kuna mtaa wa Juma Ikangaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo badala ya mnara huku nimepewa barabara ambayo wewe na mimi na mtu mwingine yote tunapita kila wakati. Lakini yule mnara pengine ni ile sehemu ya kuanzia ambayo sio wengi wanaofika pale, lakini hii barabara wengi watapita. Kwa hiyo nawashukuru taifa letu, na wale wa Japani ni watu wanajali sana mtu mwenye image na character. Character ni jinsi unavyojiheshimu wewe, ni jinsi unavyodhamiria kufanya kile kitu walichokuitia kukifanya. Je, unakifanya kwa moyo? Sina wao wanaona. Alafu walikuwa nataka mtu ambaye anaweza akajieleza, akiulizwa swali akajieleza yeye mwenyewe, kaelezea taifa lake, kaelezea na lile taifa, na ni vipi anaweza akalinganisha kiutamaduni, kimichezo, kielimu na mambo mengine. Kwa hiyo kile ni kitu walikipenda sana, lakini walichopenda sana kutoka kwangu ni ule ushindani ambao ulikuwa wa kikweli kweli, kwa sababu nilikuwa natoka hapa nimejitayarisha. Maana yake nilikuwa sipendi wanialike bado miezi miwili mitatu, mwaka mzima. Kwa hiyo nitajijaribisha mimi mwenyewe hapa nyumbani mara nyingi nyingi tu nikiwa na wenzangu, na hakuna mahali popote duniani niliwahi kualikwa kwenye mashindano makubwa nikaenda peke yangu. Wale walioandaa nilikuwa nawaomba, mnanihitaji mimi, na mimi nyumbani nafanya kazi au nafanya mazoezi na wachezaji, naomba nije nao wawili watatu. Boston nilienda nao wachezaji 13 na walifanya vizuri na walikubali.
13.
Kwa hiyo siri ni yani, ile image na character kwa Wajapani iliwakaa mpaka leo, na hata leo hivi wakiniita kwenye jambo lao, na hata kama nilikuwa nimepanga lingine hapa nyumbani nitaenda. Na hii ni kwa sababu ya kudumisha ile utamaduni wa kimichezo na uhusiano mzuri na katika kuendeleza michezo. Sio hivyo tu, wale watu siku zilivyoenda wameniteua kuwa balozi wao wa hiari wa JICA. Nimefanya nao mambo mengi tu. Siku ya siku nikaona kwamba medali ya kwanza ndani ya taifa hili ililetwa na mwanamke. Sasa kwa sababu niko pale nikajua Watanzania hawa watakuja uniuliza swali kwamba wewe ulikuwa balozi wa hiari wa JICA, uliisaidia nini Tanzania? Kwa hiyo ushiriki wa kina mama ndani ya taifa hili unapungua siku hadi siku. Angalia sasa hivi tunaenda kwenye mashindano ya riadha ya dunia Hungary Budapest. Tuna qualifiers wawili tu wanaume, wakina mama hawapo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua niwaombe wanisaidie tuanzishe mashindano ya wanawake tu, na sababu ni kwamba medali ya kwanza kwenye kukimbia miruko na mitupo ililetwa na mwanamke, alikuwa anaitwa Teresia Dismas, na alishiriki kwenye mashindano ya All African Games Congo Brazzaville ya Massamba-Débat enzi hilo 1965. Wakina Pascal Mfyomi, wakina Thomas Daniel, wakina nani huyu alikuwa naibu waziri wa Hassan Chabanga Demwale, Mzee Halifa Abdalla wa kwetu yuko hai, lakini karibu wote wanne walioenda kucheza wakina Pascal Mfyomi walishafariki. Mzee Halifa Abdalla ambaye alikuwa ni kiongozi wa serikali, Chief de Mission, yupo hai na nafikiri unamfahamu huyo, mtafute siku moja umuulize. Kwa hiyo ndio maana hata nilipoomba kwamba wao wana sponsor ile event ya wanawake, wala hawakusita, kwa sababu content au maudhui yake waliiona na walikubali.
Kumbuka Tanzania ilishiriki 1964 mashindano ya Tokyo Olympics. Baada ya mwaka mmoja, mwaka 65 ndio huyo mwanamama Teresia Dismas
Akachukua medali.
akachukua medali. Kwa hiyo ni kuwakumbusha, nikaomba kwamba washindane wanawake wenyewe. Lengo halijatimia, lakini na uhakika siku zijazo kama watu wakiwa na dhamira ya kweli katika kutayarisha wakina mama watakuja fanya. Ninapenda taifa letu kwa sababu lilionyesha mfano kwa wakina mama kwa kuleta hiyo medali kwenye michezo, na leo rais ni mwanamama na wakina mama wengi wana mamlaka na madaraka, mawaziri, wakurugenzi, ma-RC na wengi wengineo. Nafikiri siku zinavyokuja wataitikia wito wa kusapoti wakina mama popote pale watakapokuwa, kama ni kwenye majimbo yao, kama ni kwenye vijiji vyao, hata mitaani wawasapoti ili wanakina mama nao waje wafanye vizuri. Ningelipenda watoto wa kike wa kwetu waje wao kama vile Kenya, Ethiopia, Eritrea na duniani kote. Wale wachezaji wa kike, kama ukibahatika siku moja ukienda Kenya, ulizia nataka mtoto wa kike mmoja, mkaenda kama hivi, muone hizo access walizo nazo kwa kupitia nini?
Riadha, kukimbia.
Kukimbia. Na riadha ni ajira isiyopingika, haina majungu. Wewe ukipata dola zako bilioni 1 500,000 ni za kwako, hazina majungu.
言われますけども、見事な快走を見せてますよね、今年は。しかし今日のイカンガーは決して本調子とは言えない走りぶりです。
Rejea kwenye hii picha, hebu shika hii picha yako hii. Alafu nataka hebu rejesha mawazo wakati unakimbia, pengine umebakiza kama kilomita, kwanza njiani hali ilikuwaje, lakini vile vile rejesha labda umebakiza kilomita 2 na unahisi unaweza ukachomoka na medali.
Kwanza baada ya kutoka hapa nikaenda kule, nilikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Simon Mwashani wa jeshi la polisi. Nilifanya naye mazoezi ya Arusha. Nikamwambia hii marathon tunaenda kushiriki mimi na wewe kwa mara ya kwanza. Ile ni Boston, hii ni New York. Hii ni marathon ya ufahari sana. Tukishinda, yani tumeshinda dunia nzima. Unaweza ukashinda wewe au nikashinda mimi, lakini lazima tujitayarishe. Kwa hiyo nilitoka hapa nimeweka dhamira ya dhati kabisa ndani ya moyo kwamba ile marathon lazima nishinde. Hii njia ni ngumu, lakini Boston ni ngumu zaidi. Hii njia sehemu ya kuanzia ni kama tambarare hivi, lakini ina kona nyingi chini, yani ina vitu kama kokoto hivi, cobblestones wanaita. Yani ina kona nyingi, so many turns. Alafu ina kokoto wanaita cobblestone. Alafu kuna madaraja mengi. Nasikia up, yani kupanda na kushusha. Sasa nilipofika imebakia tumeenda kilomita 21, tulikuwa group. Sasa kuna mchezaji mmoja tulipofika kilomita 21 ambaye ni nusu ya marathon, alikuwa anaitwa Steve Jones. Anatoka Uingereza huko. Akajaribu kwenda kwa kasi. Sasa pale na mimi nikaenda kasi mara mbili zaidi. Kwa hiyo niliwaacha kwamba ile nusu iliyobakia kwenda kumalizia ni kama nilikuwa nakimbia mabonde, milima, miteremko.
Peke yako. Kwa ikakurejesha Kondoa au ikakurejesha Mara sasa.
Ikanirejeshea mkoa wa Mara, kwenda Gubali kule unateremka kwenda Usia mpaka unaenda wapi au unaenda Chasinge kule juu. Kwa hiyo ikanikumbusha ile mipando milima yote, lakini kuna sehemu moja ambayo ni ngumu inaitwa Central Park. Imebakia kama kilomita 2 kwenda. Sasa hiyo milima na mabonde, hiyo sehemu, kwa sababu Arusha tulikuwa tunafanya naye kwenye milima na mabonde, nilikimbia kuliko sehemu zote ambazo nimemaliza huko nyuma. Na nikamaliza, ndio kama hivi unavyoiona hii picha hapa inavyo kwa furaha kabisa.
Maridadi kweli.
Na ndio wakaniuliza swali, siri ya mafanikio yako kushinda ni nini?
The will to win is
Na mimi nikasema the will to win is nothing without the will to prepare. Usitegemee kushinda kama hujajitayarisha. Ni vipi unataka kushangilia ushindi Wakati yule anayemtegemea akakuletea ushindi hujamtayarisha vilivyo. Kwa hiyo michezo yote tujitayarishe na tushinde. Ni aibu, zamani tunasingizia hatuna viwanja vizuri. Leo tuna Benjamin Mkapa, best stadium, one of the best stadiums in Africa. Team sports zinafungwa pale, tunatoka pale tumeinamisha vichwa, tunatoka pale na maneno mengi, oh, kocha hafai, sijui nini hafai. Mchezaji mwenyewe ujiulize, uko kwenye pitch, kocha amemaliza kazi yake. Zile skills nafikiri zina matatizo. Huwezi kumpa mtu skills akiwa umri wa miaka 22, 23. Zile skills ndio lile nilizo kuanzia kwamba niko kwenye primary school na mitashumta na tukiwa madarasani.
Za UMISETA na MITASHUMTA kule.
Lakini ukimfikisha mtu ana miaka 25, 24, wewe unakuja kumwambia basic skills au unamwambia inama, anakuambia mgongo unauma, kichwa kinauma. Kwa hiyo tutafute watu wanaojua. Ukitaka mafanikio tafuta watu wanaojua. Alafu tuanzie chini, ngazi ya chini. Si unapanda hii miti, miti tunaipata wapi? Si kwenye vitalu? Tuanzie kwenye vitalu.
Sawa.
Na vitalu ndio huko nakosema huko. Tuwe na mipango ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Tutafanikiwa.
Mtazamaji wa TBC, leo nimetembelea katika mtaa wa Juma Ikangaa. Kama unavyoona kibao hiki kimeandikwa Juma Ikangaa Street au mtaa wa Juma Ikangaa, na kusema kweli tumezungumza naye mambo mengi mazuri ya mchezo wa riadha hapa nchini, lakini vile vile kwa namna gani alifanya mpaka akafanya vizuri sana kwenye mashindano mbalimbali ya marathon hapa duniani. Kwa hiyo ni bila shaka utakuwa umefurahia sana kipindi chetu cha Sakasaka. Hebu kaa vizuri, wiki ijayo nitakuwa na nani, nitakuletea tena Sakasaka nyingine ambayo tutakwenda kuzungumza na malejendari wa michezo hapa nchini.